Sawa, twende sasa kwenye sifa ya pili au sunna ya pili, wad'u al-yad al-yumna ala al-yad al-yusra ala as-sadri. Wad'u al-yad al-yumna ala al-yad al-yusra ala as-sadri, kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kusoto kifuani. Kifuani, Sheikh, hapana tumboni. Kuna watu wanaweka tumboni. Ndio madhehebu nne wametofautiana hapo. Wengine wakasema weka tahta sura, chini ya kitovu, wengine juu ya kitovu kidogo, lakini sunna ni kuweka kwenye kifua. Wengine wanajiminya. Chama cha Sheikh Fauzani, kuna watu wanakazia katika Mulakhas al-Fiqh amesema kuna watu wanakazia kwenye sunna mpaka mtu anajiminya, anaweka kwenye shingo, yani maana yake sasa ndio mtu wa sunna. Sio mshingo, kujiminya, kuweka kwenye kifua, hiyo ni sunna. Kumbe ni sunna. Kumbe kuacha kuweka mikono mtu apate dhambi ni khilafu sunna. Wa man raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeacha sunna yangu haiko pamoja nami. Ndio maana maibadhi wanachaka kuweka, kumbe kwa sababu ni sunna. Wenyewe wanasema kama sunna ni kuacha kuweka, wakaenda kinyume na hawana hata dalili isipokuwa dalili mbovu mbovu, hazina mashiko. Lihadithi Wail ibn Hujr radiyallahu anhu qala صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده اليمنى على يده اليسرى على صدره. Yasali pamoja na Mtume صلى الله عليه وسلم akaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto kifuani mwake. Akhrajahu Ibn Khuzaimah, kaipokea Ibn Khuzaimah na Imam Muslim na Abu Daud na Nasai. Katika lataifa nzuri hapa, Imam al-Bukhari iko kitabu Sahih al-Bukhari, mwanafunzi wake wa karibu ni Imam Muslim, na yeye Imam Muslim na iko Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim. Maana yake unajua mara nyingi wanafunzi wanaenda kwenye mrengo wa walimu. Imam al-Bukhari kaweka kitabu cha Sahih Bukhari, mwanafunzi wake wa karibu sana ule wa Yamin ilikuwa ni Muslim, na yeye akamfuatilia mwalimu wake akaweka kitabu cha Sahih. Kisha kitabu cha mwalimu kikawa sahihi sana kuliko cha mwanafunzi. Kisha Imam Muslim na yeye katika wanafunzi wake ni hutu kwa naye Ibn Khuzaimah. Ibn Khuzaimah na yeye akaweka sahihi yake kumfuatilia Imam Muslim. Na Sahihi Muslim ina nguvu sana ya mwalimu kuliko ya mwanafunzi Ibn Khuzaimah. Ibn Khuzaimah na yeye kuna mwanafunzi wake Ibn Hibban. Na Imam Ibn Hibban akaweka sahihi yake. Na yenyewe ya Ibn Khuzaimah ni sahihi sana kuliko ya Ibn Hibban. Na Ibn Hibban kuna mwanafunzi wake anaitwa Al-Hakim, na yake akaweka sahihi. Na sahihi ya Ibn Hibban ina nguvu kuliko ya Al-Hakim. Unaona hali, unaona jinsi Allah apeleka dunia. Mara nyingi mwanafunzi huwa anaathirika kwa mwalimu jambo fulani, lakini mara nyingi mwalimu jambo lake linakuwa imara kuliko la mwanafunzi. Akhrajahu Ibn Khuzaimah wa akhraja Muslim wa Abu Daud an-Nasa'i nahwahu. Alimchelewesha Muslim na ndio imamu wa na ndio mwalimu wa Ibn Khuzaimah, kwa sababu ada ya ulama wanaanziaga walimu wataja kabla ya wanafunzi, wazazi kabla ya watoto. Lakini hapa alimwanzia Ibn Khuzaimah kabla ya Imam Muslim. Kwa nini? Kwa sababu haya matamshi ameleta ni Ibn Khuzaimah, ama ya Muslim yanataka kufanana na ya Ibn Khuzaimah. Ndio maana akasema nahwahu. Nahwahu maana yake sio sambamba, sio matamshi. Ama matamshi kana kutafuta kwa Imamu Muslim utayapata kwa Imamu Ibn Khuzaimah, lakini kwenye Sahihi Muslim yako ambayo yanafanana na haya. Ni toe faida kidogo hapa, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanahitajika sana, kama faida tatu. Faida ya kwanza, ni kuhusu je, mikono inakuwa vipi? Kuna hadithi inasema unapoiweka Manake mkono wa kulia ubane wa kusoto. Yani kana ahyanan yaqbidu bilyumna ala alyusra. Yaqbidu manake ni kubana, kama hivyo, kama kupiga ngumi, mkono wa kulia upige ngumi mkono wa kusoto, manake ubane. Hiyo ni picha ya kwanza. Na kuna picha nyingine, kuweka tu mkono. Nimeona Sheikh Al-Albani amedhoofisha hiyo, kuweka bila kubana, yani hivi kama mkono wa kulia kupiga kofi mkono wa kusoto hivi, unaona watu tuko mnaniona kwenye Zoom ndio nadhani mnaenjoy sana, lakini wenye kwenye WhatsApp nadhani kama watanielewa. Picha ya kwanza ni kubana, yani kupiga ngumi mkono wa kulia kupiga ngumi mkono wa kushoto. Picha ya pili ni kupiga kofi, lakini hii na yani inajulikana, lakini nimeona Sheikh Al-Albani anasema kwamba ni dhaifu. Sio kwa leo, nilikuwa shaiona tangia zamani huko nyuma katika hichi kitabu. Sidhani kwamba hifadhi yangu itakuwa imenifanyia khiana. Sawa, hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, kuacha kufunga mikono ndani ya swala. Kuna hadithi dhaifu imepokelewa katika hilo jambo. Kuna hadithi dhaifu imepokelewa katika hilo jambo, na Imam Malik na madhehebu ya Imam Malik, kuna watu wanafanya hivyo kwa sababu alipopigwa Imam Malik alikamatwa na kiongozi akapigwa. Alipokuja kusali mikono ikawa anasikia inakokoteka damu, akashindwa kufunga, akaifungua. Katika madhhabu ya Imam Malik. Baadaye akafika anatoa hoja, mimi nifungua mikono kwa sababu damu ilikuwa inakokoteka kwenye mikono. Lakini sasa kuna wale watu hawana tabia ya kusikia mawaidha, baada ya mawaidha wanakuwa wajikimbilia zao, wakaenda tumemuona Imam Malik anafungua mikono, tumeona Imam Malik anafungua mikono, mpaka leo watu wanafungua mikono. Kwa hiyo kufungua mikono haifai, hilo jambo halipo. Hiyo ni faida ya pili. Tutosheke na faida ya pili, tuingie katika sunna ya tatu. Naam.